Yesu asifiwe, watu wa Mungu mnaonisikiliza na kuendelea kufuatilia kwa neema ya Mungu ambayo anaendelea kuwapa siku zote na kujifunza kujua yote ambayo Bwana Yesu amekusudia, naye anafuliliza kusema kwa sababu amekusudia na kwa kuwa wako watu wamsikiao katika nchi na katika mataifa wapo wanaomsikia, ndiyo maana anafuliliza kusema. Kwa hiyo kama wasingekuweko wenye kusikia, naye asingefuliliza kusema. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kusikiliza na kusikia na kujifunza na kutaka kujua zaidi ndani yake mapana yale ambayo yanafunuliwa na yeye. Pia naendelea kukusisitiza wewe ambaye ulioko katika mkoa wa Mbeya na pamoja na viunga vyake na wilaya zake na watu ambao mlioko mipakani mwa huo mkoa, hata ambao wale mnatamani kutoka mikoa mingine, kwa sababu litakuwa kongamano kubwa kubwa sana litakalofanyika tarehe 14, lakini litaanza kesho tarehe 11, ambalo litakuwa la ndani, lakini baada ya ndani ni la watu wote kwa nje katika viwanja vya kanisa la Baptisti Mbeya, na kama unaelekea barabara inayoelekea chuo cha VETA mji wa Mbeya. Kwa hiyo mnakaribishwa, njooni tuombe, njooni tulie, kwa sababu tumepewa nafasi hii ya pekee. Kuna mataifa ambao wanatamani kuomba au kusikia kama hivi au kusimama tu kama hivi nilivyosimama mbele yako, ili aseme, hata kama asiposema na watu, bali aseme na miti na wanyama na ndege, ili wapate kusikia. Lakini nafasi hiyo hawana, na wengine nafasi hiyo wanayo, ila wamenyimwa muda, kwa sababu shida ni muda. Kwa leo niko hapa kukushuhudia yale ambayo nilipewa kuyaona siku ya leo, wakati inaendelea kumshukuru Mungu kutupa kibali kufanya kongamano katika mkoa wa Mbeya na kutupa nafasi ya kufanya maombi kwa ajili ya nchi ya Tanzania na mataifa yote na watu walioko ndani yake na watawala walioko ndani yake, ili Mungu ufalme wake uweze kukaa katika kila nafasi ambayo mwanadamu amepewa kuweko ndani yake, ili ufalme wake upate kudhihirika katika nchi na katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe naendelea kukukaribisha, njoo tuombe, njoo tumlilie Mungu. Hata wenzetu walipokuwa wakitaka mambo ya nchi zao wakati ule Israeli, wakati kabla ya Kristo, mambo yalipokuwa yakiharibika, watu walikuwa wanaenda kumlilia Mungu. Sasa kuna mambo ambayo niliyaona katika roho leo, usiku wa leo, wakati mimi naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila ambacho kinaenda kufanyika Mbeya. Na si Mbeya tu, kwa sababu kitakachofanyika Mbeya siku ya tarehe 14 Jumatatu, au kitakachoanza siku ya kesho, si Mbeya peke yake, ni Tanzania kwa ujumla, ni kwa mataifa yote ya Afrika kwa ujumla, ni kwa mataifa yote yaliyoko duniani kwa ujumla.
Kwa hiyo jambo litakalofanyika Mbeya ndilo litakaloamua Mungu awe mkubwa kiasi gani juu ya taifa hili, na Mungu atende mambo yote aliyokusudia juu ya nchi na mataifa aliyotuzunguka na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo kiwango cha kusikia na kiwango cha kupokea ndicho kitakachoamua siku ya kesho Mungu aje kiasi gani, kwa sababu kiwango cha kusikia ndicho kilicho kinaamua wakati ule Mungu aweko juu ya nchi kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, hata wewe unayenisikiliza, kiu yako, njoo tuungane tuombe, njoo tuungane tumlilie Mungu ili tuwe pamoja. Hata kama wewe ulioko mbali na Mbeya, ulioko mbali na Tanzania, ulioko popote duniani, unganisha maombi hayo hata wewe mwenyewe binafsi kwenye taifa lako, kwenye taifa lako. Mungu atasikia kuomba kwako, kwa sababu kama tunaiombea Tanzania, Mungu aistawishe, na kama tunaiombea Israeli, amesema utakavyoiombea Israeli utabarikiwa na Mungu atakumbuka taifa lako. Kwa hiyo sasa inakuwa hivi, maombi yale yale tutakayounganisha siku ya kuanzia siku ya kesho na kesho kutwa mpaka Jumatatu, ndiyo yatakayokupa nafasi hata wewe kwenye taifa lako upate kusikilizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla sija kushuhudia yale niliyoyaona usiku wa leo nikiwa katika mkoa wa Mbeya, lakini yanahusu taifa zima. Na mimi nilipopewa nafasi hii baada ya kuuliza, je, naruhusiwa kuyashuhudia ili kila mtu asikie, ili kila mtu aliyoko juu ya nchi asikie? Je, ili kila mtu aliyoko juu ya mataifa, wale wote wanaosikia na kufuatilia, maana wako watu wengi wanaofuatilia mambo haya kokote waliko, Watanzania na wasiokuwa Watanzania, wanaofuatilia, na pale wanaposikia na wanashika, wanaomba na wanayaona matokeo, na wengine wanafunuliwa kuyaona zaidi ya mimi ninavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo niliyashuhudia siku ya leo baada ya kuchukuliwa katika maono, nikajiona niko katika mji wa Mbeya, katikati ya ule mji wa Mbeya. Ninaufahamu kwa sababu nimeshafika mara nyingi kwa ajili ya kazi hii ambayo Yesu amenipa. Nilipofika katika ule mji, nikaona watu wawili walionijilia nikiwa katikati ya ule mji nimesimama. Mmoja akasimama upande wangu wa kulia, mwingine akasimama upande wangu wa mkono wa kushoto. Wakasema hivi, Bwana mkubwa anakuita. Walisema neno hilo. Sasa ndipo wakanichukua, lakini eneo tuliloenda na mwendo tulioenda ni kama mwendo wa dakika moja. Ni kama mwendo wa dakika moja. Ghafla nikaona tuko eneo ambalo niliona ubao uliokuwa umeandikwa maneno mekundu. Yameandikwa, eneo hilo lilikuwa limeandikwa Igare. Wenyeji wa Mbeya wanaelewa eneo Igare iko wapi, wanaelewa. Nilipoona ubao huo umeandikwa maneno hayo Igare, kisha nikamwona Bwana Yesu alikuwa amesimama kwenye eneo ambalo lilikuwa kama kichuguu kirefu au mlima, lakini ule mlima Haukuwa mrefu sana, na nikaona mawe yaliyosambaa yametawanyika. Wakati nikiwa nashuhudia yale mawe yametawanyika, na alikuwa amezungukwa na malaika watano waliokuwa wamesimama. Baadaye nikawa nimesogezwa mahali alipokuwa, nami akaniambia, umeyaona mawe haya? Nikasema naam, nimeyaona. Akaniambia hivi, roho ya uamsho kwa nchi ya Tanzania iko hapa, iko hapa. Akanipa kitabu hiki, ngoja nikusomee hiki kitabu, maana alinifunulia maandiko haya, ngoja nami niyasome kwa jina la Bwana kama alivyopenda. Maombolezo sura ya 4. Maombolezo sura ya 4 mstari wa kwanza. Jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa na dhahabu iliyo safi ilivyobadilika, mawe ya patakatifu yametupwa mwanzo wa kila njia. Wana wa Sayuni wenye thamani walinganao na dhahabu safi, jinsi wanavyozaniwa kuwa vyombo vya udongo, kazi ya mikono ya mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa. Sasa niliposoma haya maneno, wakati nayaona yale mawe yametawanyika, hilo eneo lililokuwa limeandikwa Igare. Mimi Igare sijawahi kufika na wala sipajui. Yaani Igare siijui kwanza muonekano wake, na wala sijawahi kufika. Ila niliona tu hayo maneno na huo ubao, nikamwona Bwana Yesu amesimama hilo eneo, akasema roho yangu ya uamsho kwa ajili ya nchi ya Tanzania na dunia yote iko hapa. Akasema haya mawe ni madhabahu iliyoanguka, ni madhabahu iliyoanguka. Nikamuuliza imeanguka kwa jinsi gani? Nilipomuuliza imeanguka kwa jinsi gani, akaniambia soma Hagai, nami acha nikusomee ule mstari wa kwanza, Hagai sura ya 2 mstari wa kwanza unasema, katika mwezi wa 7 siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Mstari wa 4. Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu. Msiogope, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu Na hii nchi na bahari na nchi kavu. Mstari wa 7, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Sasa ukisoma ule mstari wa 3, wakati ananionyesha yale mawe na kuniambia madhabahu imeanguka, ndipo akasema kwa swali la Hagai mstari wa 3 sura ya 2, lakini pia akajibu kwa Hagai sura ya 7 wakati anaonyesha watu, anaposema muwe hodari, maana yake msimame sasa kwa wakati huu. Ndipo nilipoona akasema hivi, kwa kuwa mmesikia sauti yangu kwamba nchi hii nimeijilia kwa wokovu mkuu na nguvu na mabaki na masazo yaliyoko ndani yake. Basi akaniambia na washuhudie kwamba huko nyuma nani aliwahi kuona utukufu kutokea Igare? Hilo ndo swali nililoulizwa. Unisikilize vizuri wewe Mtanzania. Nimesema hivi, Igare mimi siijui na sijawahi fika, lakini nimefika kwa kuchukuliwa katika maono nikapelekwa kama alivyofika Yohana mbinguni kwa kuchukuliwa maono katika roho. Sasa swali hili anawauliza ninyi wa Tanzania mlioko ndani ya Tanzania na mlioko nje ya Tanzania, watumishi mlioko ndani ya Tanzania na mlioko nje ya Tanzania, nani aliwahi kushuhudia utukufu wa kwanza juu ya Tanzania? Mstari wa 3 unasema, miongoni mwenu amebaki nani aliona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Kwa hiyo ule utukufu wa kwanza, uamsho, nasikia kuna uamsho ulitokea hilo eneo Igare, ulitokea uamsho. Mtashuhudia wenyeji na mnaojua historia hiyo. Uamsho ulioifunika nchi nzima, roho ya toba iliyoinuka kwa nchi hii na watu waliotembea kwa hofu ya Mungu katika nchi hii na mataifa yote yaliyopokea wokovu mkuu kutoka Tanzania, lakini chimbuko lake ni Igare, si ndio? Sasa mtakuwa mnanisahihisha ninyi mnaofahamu. Kama si hivyo basi mtanisahihisha, hamzuiliwi. Lakini kama ni hivyo basi neno la Bwana, Bwana asema hivi, aliyebaki na ashuhudie nchi ilikuwaje katika utukufu huo, mafanikio ya nchi hii yalikuwaje, nguvu za Mungu zilikuwaje, utukufu wa Mungu ulikuwaje, kanisa la Mungu Tanzania lilikuwaje, mataifa yaliyokuwa yanaingia nchi hii kwa utukufu huo yalikuwaje, mataifa yaliyotuzunguka waliopokea injili ya kina Lazaro, akina Kurora na wengine walioinuliwa na Mungu kutoka taifa hili. Sisi tumekuta, mimi nimekuta historia kwamba waliwahi kutokea watu wenye nguvu mashuhuri waliomtii Mungu na wakasababisha utukufu mkubwa. Sasa anapouliza washuhudie, maana yake wakati huu huo utukufu hauonekani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati anaendelea kunisemesha haya, baada ya kunisemesha hapa, aliponileta ule mstari wa 7, ule mstari wa 7 una majibu, mstari wa 4 unatoa maelekezo, ule mstari wa 3 wa 4 unasema hivi, lakini sasa uwe hodari, E Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu. Nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii. Maana yake jitieni nguvu, saa ya Bwana imefika, nayo saa ipo. Waabuduo watamwabudu Mungu kama Roho apendavyo. Saa yake imefika, nayo imetimia. Ndipo nikaona wale malaika walikuwa spidi, sijawahi kuiona ile spidi waliokuwa nayo. Walianza kuijenga ile madhabahu. Walipomaliza kuijenga, ilijengwa ndani kama ndani ya dakika moja. Nikiwa natazama, wakati huo Bwana Yesu amenishika mkono wangu wa kulia, akinitazamisha jinsi alivyokuwa anaisimamisha madhabahu ya hilo eneo katika mkoa wa Mbeya. Munisikie vizuri, mimi sijui mkoa wa Mbeya kwa sababu gani Mungu ameurejea tena kwa nyakati hizi. Ni kwa sababu maingilio ya wokovu yalianzia huko. Kwa hiyo marudio ya wokovu yatarudiwa tena, kama ambavyo maingilio ya wokovu yalianzia Afrika na makamilisho ya wokovu yanakamilishiwa Afrika. Kama mlikuwa hamjui, sasa mjue. Wale malaika wakamaliza kuijenga ile madhabahu. Ile madhabahu ilikuwa ya dhahabu tupu, ikasimama lile eneo la Igare. Iliposimama, wakati huo natazama, ilikuwa ya pembe nne. Ile madhabahu ilikuwa ya pembe nne. Baadaye nikatazama nikaona mwana kondoo, ile yani kondoo kabisa, mnyama alikuwa amelazwa pale juu, naye alikuwa amechinjwa. Yule kondoo hakuwa na doa lolote, manyoya yake yalikuwa meupe meupe sana. Damu yake ikawa inachuruzika kutoka kwenye ile madhabahu ya dhahabu hiyo niliyoiona. Ikapita, nikaona mfereji uliotoka kwenye ile madhabahu eneo la Igare. Ule mfereji ulikuwa mrefu sana, ukapita katikati ya ile eneo ya mji wa Mbeya, maeneo nilikuwa nimesimama. Ukapita ule mfereji ukaenda mpaka nikapelekwa nikaiona ile madhabahu niliyokushuhudia juzi, iliyokuwa imefunikwa bendera ya nchi hii. Nafikiri umesikia yale yote uliyoyashuhudia huko ndani. Ile damu ikawa inachuruzika inaenda mpaka ikaenda ikaifikia ile madhabahu iliyokuwa imefunikwa bendera ya Tanzania. Kisha nikiwa na staajabu namna hiyo, ndipo nilipoona wingu lililotoka upande wa mashariki, lilikuwa jeupe jeupe sana, liliufunika mji wote ule mji wa Mbeya. Kisha liliifunika nchi nzima yote, kisha likazifunika pembe nne zote za dunia, lile wingu jeupe. Ghafla lile wingu jeupe niliona lilibadilika kutokea upande wa mashariki, likaanza kubadilishwa kwa rangi nyekundu. Yaani nikaanza kuona lile wingu jeupe likabadilika likawa rangi nyekundu lote, nchi nzima. Baadaye nikiwa na staajabu namna ile, yalianza kutoka matone ndani ya lile wingu kama matone ya maji ya mvua. Lakini sasa yakikudondokea, yani yakidondokea kwenye mwili wa mtu, yale matone ndiyo yalinistajabisha yalivyo. Yale matone yalikuwa yamechanganyikana kwa rangi ya madini ya kila aina. Nilitajiwa madini manne ndani yake: dhahabu, almasi, yakuti na samawi. Nilitajiwa hayo madini, lakini ni matone kama maji, nayo yalimwagika yakawa kama umande. Nikaona kama ukungu uliofunika nchi yote. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nashuhudia namna hiyo, ndipo Bwana akasema, ulivyoona wingu lile ni utukufu wangu utakaotanda juu ya taifa hili, kwa sababu mmefuriliza kunisikiliza na kwa kuwa mmekubali kunyenyekea kwa ajili ya nchi yangu na kwa ajili ya taifa langu na kanisa langu na mataifa yote. Akasema, jinsi ulivyoona ile damu iliyolifunika lile wingu kwa taifa zima na pembe zote nne za dunia, akasema damu yangu itaitakasa nchi hii. Takaseni vita katika nchi hii, takaseni malango yake katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenisikia, haya nilitumwa kwako, nami nimetumwa niyaseme. Akasema ulivyoona ule umande kama ukungu, akasema utukufu wangu utawaijilia watu tena mara hii. Ndipo nikayakumbuka maneno niliyosemeshwa juzi wakati na kushuhudia, naiona ile madhabahu ile kubwa iliyokuwa imefunikwa bendera, alafu juu yake yameandikwa maneno utukufu na nguvu na ufalme na wokovu umekuijilia mara. Kama unakumbuka nilishuhudia hayo juzi. Akasema huo ukungu uliouona sio ukungu, ni utukufu, kama watu watafuriliza kusikia na kutii na kunyenyekea na kutetemeka mbele zangu, kwa sababu nimekusudia wokovu mkuu juu ya nchi. Ndipo ule mstari wa 4 unasema, Hagai sura ya 2 ule mstari wa 4, na urudia tena kwa msisitizo. Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana. Maana yake mfalme alikuwa anaambiwa, nawe uwe hodari e Yoshua mwana wa Yehosadaki. Maana yake kuhani mkuu, maana yake makuhani walioko juu ya nchi hii na nje ya Tanzania hii na mataifa yote wawe hodari, Bwana asema. Halafu nanyi enyi anasema nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana. Maana yake watu wote mlioko ndani ya Tanzania na mlioko nje ya Tanzania, Bwana amesema takaseni vita, takaseni malango yake, iweni hodari. Maana yake kaeni mkao ambao Yesu amewaijilia tena. Maana yake kuwa hodari, maana yake ni kuwa tayari kwa uamsho mkuu wa injili ya uamsho mkuu ambao watu wengi na watumishi wengi wamekuwa wakisemeshwa na kuinuliwa katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akasema ulivyoona huo umande kama maji yanayomwagika, nayo ni roho ya kuomboleza juu ya nchi imeachiliwa. Unakumbuka siku ile nilikwambia niliona wingu jeupe lililojikusanya afu vikaonekana kama vindege vilivyonijilia, nikaambiwa ni roho ya maombolezo. Ndipo aliponileta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekuja kukushuhudia haya kwa sababu nilipouliza, je, naweza naruhusiwa kwenda kuyashuhudia? Ndipo akasema naam, kayashuhudie ili kila mtu asikie, ili atakayetii na kusikia na kuona naye atamtukuza Bwana. Ukisoma Zekaria sura ya 12, mimi nitaruka kwa ajili ya muda wangu. Ule mstari wa kwanza unasema, ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemayo Asemayo Bwana azitandae mbingu, auwekaye msingi wa dunia, aiambiaye roho ya mwanadamu ndani yake, angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumba yumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote. Tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuriwa Yerusalemu. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote, wote watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake. Katika siku hiyo, asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao, na yeye apandaye nitamtia wazimu, nami nitamfunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi wa hizo kabila za watu. Na wakuu wa Yuda watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu, na katika Bwana wa majeshi Mungu wao. Anasema, ukisoma ule mstari unavyosema hivi, angalia mimi, ule mstari wa pili, angalia mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba. Sunaelewa sasa hivi nini kinaendelea, hali ya hewa Tanzania kama haieleweki, watu hawaelewi wafanye nini, waamue nini, kitokee nini. Ni kitu kama nchi inayumba, inaenda jinsi ambavyo isivyotaka, ni kana kwamba imeondoka kwenye misingi yake, kana kwamba nchi inaelekea kwenye maanguko. Halafu ule mstari wa 10 sasa unasema hivi, au tuanzie ule mstari wa 7, anasema naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalemu usipate kutukuzwa kuliko Yuda. Katika siku hiyo, ukisoma Yuda maana yake unaelewa Yuda ni nini. Yuda ni kanisa, Yerusalemu ni nchi, maana yake taifa, si ndio? Yerusalemu ni Israeli, Yuda maana yake ni kabila, watu, maana yake kanisa lake. Kanisa lake ndilo limepewa nafasi hii kwa wakati huu, utukufu, kabla ya taifa halijatukuka kuwa na utukufu mkubwa. Maana yake kanisa liwe na utukufu mkuu niliouona kama umande, kama ukungu ambao nakushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu, maana yake Tanzania, uharibifu uliokusudiwa, maana yake kama anavyotaka, ikiwa watu watakuwa hodari na kutetemeka, Bwana atafanya haya. Na yeye aliye dhaifu miongoni mwao atakuwa kama Daudi siku hiyo, nayo nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana mbele yao. Hata itakuwa siku hiyo ya kwamba nitatafuta kuangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu. Afu mstari wa 10, nami nitawamwagia nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye waliyemchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu aombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neema ambayo umeiachilia. Saa ipo na sasa saa inakuja kwa ajili ya nchi hii, nayo saa imekwisha kuamuliwa Nayo saa ipo watu waombolezao kwa uchungu kwa ajili ya kanisa na nchi na watu walioko ndani yake, nao watamwombolezea kwa roho na kweli. Watakuabudu wewe Mungu kwa roho na kweli, na Roho wa Mungu atafunuliwa na utukufu mkuu utasimama, na nchi itauona uso wako, E Mungu mtakatifu, na watu wote watetemeke mbele zako. E Bwana, ukayatikisa mataifa kwa ajili ya nchi hii, ukayatikisa mataifa kwa ajili ya wokovu mkuu, kwa sababu utukufu wake umewaijilia watu wako na misingi yake imekazwa. Maana Bwana, malango ya injilio kwa ajili ya kanisa nayo yameamuliwa, nawe Mungu umesimama katika kiti chako cha enzi kwa ajili ya wateule wako, ili waishi na wewe milele mbinguni. Mungu, katika jina la Yesu, malango ya nchi nayo yametakaswa na vita iliyoko ndani yake kwa ajili ya watu wako. Wasaidie watu hawa wapate kuelewa na kujua kuijilia wokovu wako. Asante Mungu kwa kipande hiki ulichonijalia kwa ajili ya watu wako. Wewe unayefuatilia, karibu Mbeya, shikamana nasi, sapoti kazi hii ili tutimilize. Njoo tuungane, njoo tulie. Tarehe 14 Mungu atasimama juu ya Mbeya na juu ya Tanzania na juu ya mataifa yote. Wale wote mnaungana na sisi, Bwana atatokezea kwa utukufu mkuu. Mungu akubariki. Asanteni sana.